Ambayo uliweka. Karibu sana Mayo. Karibu kae.
Asante sana Songela.
Mheshimiwa, tayari utekelezaji umeanza na kuna minong'ono ya hapa na pale. Hata hivyo, wakati ukiwasilisha bajeti ulitoa wito kwamba Watanzania wote washiriki. Hiki ambacho kimeanza kuzungumzwa, ninyi mmekipokeaje?
Ya kwanza hicho kinachozungumzwa ama hicho kinachokatwa ambacho kimejitokeza si cha bahati mbaya. Na gharama hizo ni numbers ambazo zote tumezifanyia kazi na hata siku ile nawasilisha nilisema nachukia sana kuwabebesha Watanzania mzigo, lakini nachukia sana kupoteza maisha ya Watanzania kwa sababu tu kuna huduma ambazo zinakosekana. Na hata sasa bado naamini kwamba kumkata Mtanzania shilingi 10 ili tuokoe maisha ya yule ambaye hawezi kupata shilingi 10 ya kwenda kwenye matibabu, kwa maana ya kutengeneza bima kwa watu wote, bado naona ni jambo la maana zaidi. Na nikasemea pia kwa wale wanaotuma fedha ya juu kidogo, chukulia mtu anayeweza kutuma labda 100,000 mpaka milioni 1 mpaka milioni 3, tukasema naye tukiweza kukata shilingi 9,000, na kwa yule anayeweza kutuma milioni 5 mpaka 10 na kuendelea, tukiweza kukata 10,000, halafu tukapeleka wanafunzi wote wale 21,000 ambao kuanzia mwaka jana hawakuweza tena kwenda vyuo vikuu. Niliona ni jambo ambalo lina tija kwa uwekezaji wa nchi yetu hii. Lakini si hiyo tu, tukasemea pia maeneo ya vituo vya afya tunapoteza maisha hivi. Hata juzi uliona kwenye Mkapa Foundation, kati ya maeneo ambayo hatujafikia malengo ya milenia ni vifo vya watoto, vifo vya kina mama. Kuna maeneo wananchi walishajenga jenga maboma, wameishia hivyo hivyo tu, hazijawahi kukamilika, havijawahi kukamilika zahanati wala vituo vya afya. Tukasema wale ambao tumetoka kupata fursa kidogo kwamba tunaweza hata tukafanya hizi transaction hizi, tuchangie tuokoe hivyo vifo, bado tunapoteza, labda kwa sababu unakuta kwenye familia yako halijakuangukia, unaweza ukaona 2,000 inaweza ikawa kubwa sana kwako, lakini idadi ile tunayopoteza ya vifo vya watoto, taifa letu ambalo tunalitegemea, alafu tukapoteza tu kwa sababu ya miundombinu hiyo, tuliona hilo si jambo la kulifumbia macho na kuliachia liendelee. Lakini si hayo tu, tuna maeneo mengine, masuala kama ya maji. Tumeshafika umri wa mtu mzima kama taifa tangu tupate uhuru. Lakini si hiyo peke yake pia. Milipuko zamani ilikuwa tu vipindupindu na vitu vya aina hiyo, lakini sasa hivi yanaongezeka na mambo mengine. Unaambiwa hata haya magonjwa kama ya corona yanahitaji kunawa. Ndio moja ya kinga ambayo imekubalika dunia nzima, unahitaji kunawa mara kwa mara. Hizi kinga zingine na vitu vingine vile vyote bado debatable, lakini kilichokubalika kimoja ni kunawa. Lakini sasa sisi bado tuna shule tunarundika watoto wengine 500, wengine 1,000, lakini tuna sharti tunalo hapa tu eti kila mmoja aje na galoni yake ya maji. Hii inatakiwa pia iwe jambo la zamani sana. Sasa kama nilivyosema, nachukia kuwapa watu mzigo, lakini nachukia zaidi kupoteza maisha ya Mtanzania mmoja kwa sababu tunakwepesha gharama ya 1,000, 2,000, 5,000, 10,000. Lakini hata wale waliotuwekea huu mchanganuo huu na wenyewe pia wajue, wanaposema tu hii sijui ni ya nini, hii ni ya serikali. Hii si ya serikali kwa maana ya kwenda kulipana. Kila fedha tumesema na mfuko itakako kwenda ili itekeleze shughuli za wananchi. Kwa maana hiyo, hata leo hii ungeweza kusema labda kuchajiwa 2,000 inaweza ikawa kubwa sana, lakini ukija ukapoteza maisha ya mtoto wako, 2,000 hiyo itakuwa ndogo sana ukilinganisha na maisha ya mtoto wako. Hivyo hivyo na ukipoteza maisha ya mama mjamzito kwa sababu tu hatujaweza kutengeneza hospitali. Kwa maana hiyo sasa hizi tozo tulizoweka hizi tukasema tukusanyane wote, Watanzania wote. Tumeweka huku tukijua ni mzigo ndio tuubebe sisi wenyewe wa Tanzania. Lakini hii habari ndugu yangu ya kwamba hata maji kwenye shule ya msingi kwamba mpaka tuletewe kwa kodi za taifa lingine kwa sababu tu sisi tunakwepa tusibebe mzigo, hilo na lenyewe si jambo jema sana. Kwa hiyo ni mzigo, Lakini tuna mambo ambayo tunataka tuyatekeleze. Mimi niendelee kutoa rai kwa Watanzania kwamba tuna mambo ambayo hayapaswi kuendelea kuahirishwa. Moja, lazima tutengeneze huduma ya afya ipatikane kwenye kila kijiji ili watoto wetu wachanga, mama zetu, akina mama wajawazito wasiendelee kupoteza maisha kwa sababu hawawezi wakafika mbali ambako huduma inapatikana. Lakini pia tuwe na maji kila shule. Hii habari ya kumwambia mtoto aje na galoni ya maji toka nyumbani haiendani na kipato cha wananchi wetu na nchi yetu ambako imefikia. Lakini na lenyewe hatuishi huko, tunaandaa miundombinu ya huduma ya bima ya afya kwa wote. Tunataka na yenyewe hiyo tutengeneze miundombinu yake na tuende kwenye utekelezaji wa mpango huu. Kwa hiyo wewe unayeweza kupata fedha hiyo unaoona inaleta maumivu kwa kufanya hivyo, ndio hivyo tunataka uchangie, kwa sababu umejaliwa. Kuna ambaye hana hata hicho cha kukatwa. Ndivyo ilivyo. Kuna ambaye hana hata cha kukatwa.
Naam, Dr. Nchemba, kuna wachambuzi wanazungumzia kuhusiana na mfumo huu wa utumaji wa fedha kwa simu ulirahisisha sana maisha, hususan katika maeneo ambayo hayana taasisi za kifedha kama ambavyo ilikuwa ikitumika zamani. Pengine wana wasiwasi tozo hizi zinaweza kuwarejesha katika mifumo ya zamani ya watu kutuma fedha kama parcel kwenye basi. Hili unalisemeaje?
Mtu akiamua kufanya hivyo atakuwa hajatuelewa maana yake. Atakuwa hajaelewa maana yake. Yaani hii si jambo la mashindano. Hatufanyi hivi kwa mashindano. Tunafanya hivi kwa namna ambayo wote tunaweza tukachangia. Na unakumbuka nilivyosema siku ile, nilisema natamani kila mtu achangie huku akijua kwamba ndio ni fedha yake inaenda, lakini achangie, ajivunie kusaidia nchi yake itekeleze haya mambo ya msingi haya ambayo yako mbele yetu. Kwa maana hiyo sasa akisema mimi nataka tu nitumie parcel, atakuwa hajaelewa hii kwa nini tunafanya hivi. Tunasema hii ni solidarity fund, ni tozo ya mshikamano. Tunataka watu wote washiriki ili siku nyingine tutakapokuwa tumeondoa matatizo ya aina hii. Kwa mfano, siku tumeondoa vifo vya watoto wachanga, the under 5, wote tukaondoa kwa sababu ya hiyo care, au tukaondoa vifo vya kina mama wajawazito, au tukaondoa habari ya kwamba kuna shule watoto wanatakiwa waende na galoni ya maji. Unajua watu wengine tukishavuka tukawa tuko kwenye yale mazingira tunasahau adha hiyo. Lakini hata sisi ambao tunaweza tukawa na shilingi 1000 ama 2000, tukipangiwa bajeti ya kutumia galoni moja ya maji kwa muda huo ukiwa shuleni, utayamudu? Ni mazingira ambayo watu wanachukulia poa poa, lakini yanatakiwa yasihamasishwe kwenye maisha ya Mtanzania kwa sasa hivi. Sasa duniani kote tozo hata ingekuwa shilingi moja, si unatoa shilingi yako, lazima ingekuwa na manunguniko tu. Lakini mimi niendelee kuhamasisha, kazi ya kujenga nchi yetu ni yetu sisi wa Tanzania, na wala si tusione kama sifa kulilia udogo hii, kuona kwamba mimi mnyonge natozwa shilingi 5, mimi mnyonge natozwa shilingi 10. Kama unaweza ukapata shilingi 1000, usiseme wewe mdogo kutoa shilingi 5, ndo mchango wako. Sasa tutamtoza nani? Inabidi tuchangie wote.